Wafungwa 90 raia wa Palestina wameachiwa kutoka katika magereza ya Israel. Wafungwa hao ni wanawake na watoto waliokamatwa na jeshi la Israel IDF na kufungwa katika magereza hayo. Wafungwa hao wameachiwa usiku wa kuamkia leo Jumatatu Januari 20, 2025, ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya kusitishwa kwa vita kati ya jeshi la Israel na kundi la Hamas la Gaza nchini Palestina. Kuachiwa kwa wafungwa hao ni matokeo ya Hamas kuachia mateka watatu wa Israel waliokuwa wanashikiliwa eneo la Gaza na wapiganaji hao tangu Oktoba 7, 2023, ambao ni Romi Gonen mwenye umri wa miaka 24, Emily Damari mwenye umri wa miaka 28 na Doron Steinbrecher mwenye umri wa miaka 31, waliokabidhiwa kwa maofisa wa kikosi cha Msalaba Mwekundu. Israeli baada ya kuwaona raia wake nayo imewaachia wafungwa 90 ambao ni wanawake na watoto, na tayari wafungwa hao wamewasili eneo la Gaza na kupokelewa na maelfu ya wapendwa wao. Miongoni mwa walioachiwa ni mwanasiasa mashuhuri wa chama cha Popular Front for Liberation of Palestine PFLP Khalida Jarrar, ambaye alikamatwa kutokana na harakati zake za kupingana na utawala wa Kizayuni eneo la Gaza. Jarrar alifungwa na mamlaka za Israeli kutokana na kauli zake ambazo Israeli ilidai ni za kichochezi zilizotokana na hotuba zake kwa umma. Kwa mujibu wa mwandishi wa Al Jazeera Nida Ibrahim, miongoni mwa walioachiwa ni watoto ambao walikamatwa na IDF kwa makosa ya kuwarushia wanajeshi mawe walipokuwa wakifanya uvamizi eneo la Gaza. Nanukuu, mamia ya majina ya raia wa Palestina yametangazwa kuwa wataachiwa kutoka kwenye magereza ya Israeli na wote wanatumikia vifungo vilivyoratibiwa na utawala wa Israel. Vifungo hivyo ni mbinu iliyokuwa ikitumiwa na Israeli kuwatisha raia wa Palestina. Vifungo hivi vimekuwa vikiendelea kurejeshwa kwa raia kila mara wanapokamatwa na wanajeshi wa jeshi la Israel, amesema mwandishi huyo. Kwa mujibu wa kamisheni ya wafungwa na wafungwa walioachiwa wa Palestina, kuna Wapalestina zaidi ya 10,000 wanaoshikiliwa kama wafungwa eneo la West Bank katika magereza ya Israel. Idadi kamili ya Wapalestina ambao wanashikiliwa na kuwekwa vizuizini nchini Israel tangu kuanza kwa mapigano hayo ya Oktoba 7, 2023 bado haijafahamika hadi sasa. Mfungwa maarufu Jarrar, kabla ya kukamatwa kwake na IDF, alikuwa mbunge katika bunge la Palestina, na taarifa za kukamatwa kwake nchini Israel ziliwashtua wengi ulimwenguni, huku akidaiwa kutengwa peke yake gerezani. Wakati wa kuachiwa kwao, watu wawili wamejeruhiwa eneo la Beitunia lililoko West Bank, ambako mabasi yaliyokuwa na wafungwa hao yaliwasili kufuatia vurugu za wanajeshi na raia wa Palestina. Kufikia Jumamosi ijayo, takriban raia saba wa Israeli wanaoshikiliwa mateka eneo la Gaza wanatarajiwa kuwa wameachiwa baada ya wengine wanne kutarajiwa kuachiwa wiki hii. Baada ya kuachiwa kwa hao saba, mateka wengine 14 wa Israeli wataachiwa kwa mpigo kutoka mikononi mwa kundi la Hamas eneo la Gaza katika kipindi cha siku 16 hadi 42 zijazo za utekelezaji wa makubaliano hayo. Wakati huo huo, bado haijaelezwa wazi iwapo raia wote wanaoshikiliwa Israeli wataachiwa kutokana na sababu kwamba serikali ya Israeli ilisema masharti mengine hayajadiliki, ikiwemo kuondoa vikosi vyake eneo la Netzarim na kwenye korido ya Philadelphia na ukanda wa Gaza. Kutokana na msimamo huo wa Israeli, mazungumzo bado yanaendelea kuhakikisha kuwa taifa hilo linaondoa kabisa vikosi vyake katika eneo la kiutawala la Gaza ili kuleta uhuru kwa Wapalestina hao. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, masharti ya makubaliano hayo yanaweza kubatilishwa wakati wowote endapo Hamas itakengeuka na kukiuka makubaliano ya kusitishwa kwa vita hiyo. Kila raia wa Palestina anatarajia kuvuta hewa safi isiyo na chembe ya vita hata baada ya makubaliano hayo kuanza kutekelezwa, na tayari Wapalestina wamepata usingizi wa siku ya kwanza bila uwepo wa hofu ya kudondoshewa makombora ama kelele za milipuko. Wakati wa kuwasili kwa mateka hao eneo la Gaza, maelfu ya Wapalestina waliopokea kwa kelele na vifijo, huku wakiwasha mabaruti katika mji wa Beitunia eneo la West Bank nchini Palestina. Wakazi na wananchi wasiokuwa na uvumilivu walionekana wakirukia juu ya mabasi hayo ya Msalaba Mwekundu yenye raia takriban 90 wa Palestina waliokuwa wamefungwa eneo la Israel, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kuwapokea wapendwa wao. Ndani ya magari hayo, wanawake kwa watoto walioachiwa wanaonekana wakipunga mikono, huku nyuso zao zikitawaliwa na tabasamu lenye bashasha, ikiwa ni ishara ya ushindi kwao.
Raia zaidi ya 1,000 wa Palestina wanatarajiwa kuachiwa kupitia makubaliano hayo, ambapo mateka 33 wa Israeli pia wataachiwa na kurejeshwa kwao kuungana na familia zao. Pia Wapalestina waliokimbia makazi yao eneo la Gaza na wameanza kurejea katika makazi yao, japo wanakutana na hali isiyo ya kufurahisha kutokana na sehemu kubwa ya eneo la Gaza kugeuzwa kifusi kutokana na mashambulizi ya IDF. Magari yenye misaada zaidi ya 600 yameruhusiwa kwa mara ya kwanza kuingia eneo la Gaza katika kipindi cha siku moja tangu kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo. Vita ya Israel na Hamas imesababisha vifo vya raia takriban 46,913 wa Palestina na kujeruhi takriban watu 110,750 tangu kuanza kwake Oktoba 7, 2023. Wakati huo huo, raia 1,139 wa Israel waliuawa wakati wa uvamizi wa Hamas, huku zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka na wapiganaji hao. Endelea kufuatilia.